Mara baada ya mazoezi kutamatika, tuko hapa na trainer ambaye alikuwa anahakikisha kwamba zoezi linakwenda sawa sawia. Niko na Ommy. Mambo vipi kaka?
Poa poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Nusu watu watoke roho hapa.
Ya, nimeona wanasema wamepata experience mpya. Ni kitu kizuri kuona tunajumuika kwa ajili ya mazoezi. Inafurahisha sana kama vijana.
Ni siku yako ya kwanza unakuja kutrain wana PMBet, wana PMTV. Tuambie umeuonaje mwitikio, lakini pia baada ya muda fulani unaiona wapi hii project ambayo umekuja nayo kutoka PMBet?
Nimefurahishwa na ujio wa watu. Yaani nilijua atakuwepo wawili watatu kwa sababu nawafahamu tu wafanyakazi au watu kadhaa PMTV. Lakini kukutana na PMBet, PMTV, vibe liko kubwa. Kuna influence ya kutosha. Yaani nimekuwa motivated. Nilikuwa natakiwa nikae saa 1, nilikuta nimekaa na masaa 2 natamani kukaa na zaidi. Yaani ni kitu kizuri sana, naiona mbali, naiona mbali kwa sababu kama ni mwanzo mwanzo iko hivi, it means inaenda somewhere.
Somewhere.
Inaenda somewhere, I can see it. Sana.
La mwisho sasa hapo umejumuika kumfundisha bosi ambaye ndio mkurugenzi wa PMBet, umejisikiaje kwa dakika chache?
Nimefurahishwa na energy yake. Unajua kuna muda umefika tulikatisha hapa kwa sababu ya misunderstanding ya muda. Amekuja amewaka vipi? Moja vipi? Yaani kana amewaka yuko tayari kuendelea zaidi na zaidi, alafu nyinyi ambao mmemkatisha. So nimefurahishwa na umri wake nini.
Kwa mazoezi.
Very energetic sana.
Bwana, asante sana Ommy.
Appreciate. Shukrani sana.
Yes, huyo ni Ommy na ndio trainer ambaye alihakikisha kwamba chama hili la PMBet linavuja jasho, na kama ambavyo umeshuhudia, tukutane next time. Mambo vipi mdau wa PMBet, ladies and gentlemen, kinachoendelea hapa ni mazoezi ya viungo, lakini pia hapa ni maandalizi tu, ni kasehemu kadogo kama maandalizi ya PMBet Walking Club. Leo tumekuja kitofauti, leo tumekuja kwa design nyingine. Mazoezi ambayo yatafanyika hapo baadaye ni mazoezi ya viungo, lakini pia kwa aina nyingine tunaweza tukaita aerobic style, mazoezi fulani hivi ya kucheza mziki huku unapasha misuli. Tuko naye hapa Hans Rafael, moja kati ya influencer mkubwa wa PMBet, naye amekuja kujumuika nasi hapa kuhakikisha kwamba anajiweka sawa kimwili, kiakili na vitu kama hivyo. Hans, mambo vipi?
Inakuwaje?
Uko vizuri?
Kama kawa mzaa.
Bwana, unajisikiaje kujumuika na chama la PMBet?
Ya PMBet ni nyumbani na hatujawahi kuwa na jambo dogo hata kidogo. So nimeenjoy kama ambavyo unaona hapa tunacheza safa bwege.
Ndio. Ndio.
Ehe, na tuko na bosi wetu hapa PMBet.
Ndio. Mr. Mesha. Anasema amekupiga tobo hapa. Bosi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Amejiunga na chama hapa kupasha misuli.
Na mimi nilitaka nimwambie kazi yake ile ya kuchambua inatakiwa aingie ground, na alivyoingia ground tumemkaribisha.
Umemkaribisha.
Na tulivyomkaribisha pia anajua mwenyewe.
Umempiga tobo.
Nategemea kesho akienda kwenye uchambuzi aliseme kama la chama.
Tobo kama la nani hili? Kama la chama. Yes, huyo ni Hans Rafael akiwa na mkurugenzi wa PMBet. Endelea kusalia hapo kwenye page yetu ya Instagram kukupa matukio yanayoendelea hapa. Leo ni siku ya mazoezi kidogo na muziki kidogo. Mimi naitwa Dada B.
Mikono mbele, naanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pamoja. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Kama nyoka au inachanika nini tight hiyo?
7, 8.